Hey, mambo vipi mpenzi wa Tom wa Roberto TV, karibu sana kwa mara nyingine manze. Leo nakuchapia update ya Monday, eh? Leo nakuchapia update ya Monday na usisahau hapa, huyu ni bro wa Junior. Nisahau kuambia hiyo kitu, ni kama mnaanza kusahau. Okay, kwa hivyo on Monday expect this. Kwanza finya subscribe tukisonga. Haya. On Monday, yes, on Monday itaanza kama, kumbuka sa hiyo last hiyo ya Friday iliisha kama Junior ako kwa Sanchez pale, wanapigana wanavurugana. So on Monday inaanza kama wanaendelea. Sasa wanaendelea wakielekea wapi? Junior na Tito wanafatana mbio mpaka kwa Trisha, kwa Chantel yani. Wanapata pale Trisha na Chantel ametulia pale, wanaanza kujibizana, kuna mjibizano pale. Junior anaonekana ya kwamba anataka kumzuia Trisha asiendelee na mambo na divorce, na tunamwona Trisha akitania Junior akisema kuwa so huyu ndio lawyer wako, like Tito ndio lawyer wake. Hey, yeah, Trisha amewaka moto hapo hivyo. So wanaendelea kujibizana pale kuhusu mambo na divorce, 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 lakini Junior anaamua kutoka, manake amelemewa sana na nani na Trisha. Haya, wakati anaenda tunamwona Chantel anawafuata. Before that tunamwona Tito anajaribu kujitetea kwa Junior, anamwambia achana na mambo ya Chantel. Hata Trisha hii kuwaka moto, kila kitu ni Chantel. Chantel ndiye amechora script yote, vitu yote yenye imefanyika. Kidogo kidogo tunamwona Chantel pia anafika. Tena anaanza kuambia Junior, Junior achana na Tito. Tito ni pretender. Kwanza Tito anataka Becky. Tito afurahii wewe ukiwa na Becky. Sasa mpaka Junior anakuwa confused na anaamua kuwaachanisha hapo na Junior anaenda. So from there tunaona ya kwamba Moses Jabulani na mamake Amelia, yani mamake Lexi Amelia, kwa wale ambayo hamjui mamake Lexi anaitwa Amelia, wanazungumza pale, na kwa mara ya kwanza tunaona ya kwamba Amelia anaanza kuongea ama anaanza kuzungumza, na hili jambo linamshtua sana Jabulani, manake kwa mara ya kwanza tunamuona Amelia akitaja jina Lexi, na hili jambo lilimshtua sana hadi na Moses yani Jabulani akaamua kurudi na kuketi pale. Tunamwona mamake Amelia akimwambia kuwa huwa anajua Amelia ni mtoto wake, lakini anaogopa kuongea. Kwa nini anaogopa? Anaogopa kwa sababu anahofia like Lexi akijua Amelia ni mamake atamletea bad luck, kitu kama hiyo, unaona. Na tunamwona Amelia pia akiuliza maswali kwa Moses kuhusu kifo vile ilifanyika, nani Lexi aliokolewa vipi? Inasemekana kuwa Lexi aliokolewa na Good Samaritan. Then tunaona ya kwamba Amelia anauliza what about James? So James ni yule babake Lexi sasa ambaye alikuwa mume wake nani? Amelia. Moses anamwambia huyo tulimpoteza. Analia sana, tunamwona Amelia akilia, Jabulani anamkumbatia. Tukitoka pale tunaona Junior amefika na kazawadi, anaenda kupelekea Becky, lakini Becky raundi hii amejam sana, amefura, hataki maneno zake, anamfukuza. Junior anatoka hapo amesononeka, yani kijana wetu anaumia. Hapo Monday kijana wetu ataumia sana. Anatoka pale anamwendea, ushaona mtu akikasirika na hasira anapeleka kwa mtu mwingine. Kufika kwa Mo, Mo anamuuliza rada, kumeendaje? Becky anasemaje? Junior anamwambia amekataa. Junior anamuuliza, but si ulisema utamuongelesha? Mo anamwambia nilijaribu lakini pia mimi ikafanya nini? Ikakataa. So hapa Becky bado ako na msimamo wake, anataka watu wa divorce. Na Trisha hataki. So tunamuona Junior akimuona nani? Mo ama Maureen ukipenda. Iwapo unahusika kivyovyote vile na kina nani? Na kina Trisha na kina Chantel, iwapo pia uko ndani ya hiyo bracket, I swear utakuja kunichukia. Tunamuona haya maneno yanamshtua sana nani Mo, na kumwambia aki boss, aki Junior, mimi sihusiki. In fact mimi ningependa sana mambo yako ikuwe sawa, ikuwe aje, ikuwe sawa. Tukitoka pale tunamuona Tito na nani na Sanchez wanaongea. Tunamuona Sanchez anaomba msamaha kwa Tito kwa sababu ya kile kitu ambacho kilifanyika, juu alikuwa ameona ameangukia dem ambaye ni wa Kibombe, Trisha. Hii ni baada ya Trisha kumkemea Ama kumkomesha Sanjez ya kuwa asiai muita bebu tena kwa siku nyingine na asiai mkaribia hata kidogo. So tunamwona Sanjez akiomba msamaha kwa Tito ya kwamba amsamee, mambo hufanyika. Na tunamwona Tito yenyewe anamsamea na wanaongeaongea pale. Pale pale tu kwa Tito na Sanjez tunaona ya kwamba Tito anamwambia Sanjez amepata nyumba. Already alikuwa ashapata nyumba na anahama. Hili jambo pia linamshtua nani? Sanjez anamwambia ki bro usiende. Bro usiende, hivi nilikuwa nimezoea kuishi na wewe. So tukitoka hapo pia tunarudi kwa nani? Tunarudi kwa Lexi na nani? Na Junior. Kwa mara ya kwanza Lexi anafunguka wazi na kumuuliza Junior kuhusu mali na kuhusu will. Anamuuliza Junior, na kwa hiyo will yenye mama aliacha, mimi na sister yangu Sally tuko. Tunamwona Junior anajam na anamwambia, anamkemea, anamwambia mbona unaniuliza swali kama hilo? Hiyo masa will imetokea wapi kwa hii conversation? Sasa tunamwona Lexi anajua kitu anafanya juu anajua after all yeye ndio mmiliki wa mali ya hiyo boma. Na sasa tunamwona Junior ako na wasiwasi kwa sababu anaona ni kama huyu Lexi kuna kitu anajua. Tunamwona huyu Lexi anajua kwamba Junior anajua kwamba Lexi kuna kitu anajua. So from there nani anabaki na msimamo? Junior anabaki na msimamo, anasema kuwa yeye ndio kijana mkubwa hapo. Yeye ndio kijana mkubwa hapo hivyo, na kila kitu yeye ndiye atapata na yeye ndiye ataamua ni nini atawapea. Na inaishia pale manze. So tupatane on Monday, same place, same time, saa 1:30 pale Citizen TV. Na ukiona haya yenye nimekuambia ama ukishuhudia haya yenye nimekuambia, rudi tena kwa hii channel nikuambie yenye itafanyika next. Asante sana, amekuwaka hapa Tom wa Roberto ndani ya Tom wa Roberto TV. Hakikisha umesubscribe, na niwashukuru tu wale returning subscribers na wale pia new subscribers na wale pia wana watch pia na kucomment na kulike. Asanteni sana. Tuzidi kusukuma hili gurudumu la content creation. Bye bye.